Mimi nataka ile mtu iko na Biblia aende afungue Job 1, Job 1 verse 6 and 7. Inasema hivi, ama Ayub kwa Kizungu, naanza na 6. And there was a day when the sons of the gods came together before the Lord, and the Satan came with them. Satani alikuja na sasa msikie. Saba, nyamazeni. 7 inasema hivi. And the Lord said to the Satan, where do you come from? And the Satan said, in answer, from wandering. Yani kutangatanga ni ya shetani. Mimi nataka kusema hivi. Nataka kuanza kuwatambua wazee wetu ambao ni wazee wenzangu ambao wako hapa na viongozi wa wazee katika mkoa wa Magharibi. Kuna mzee Patrick Wangamati, kuna mzee Philip Masinde, kuna mzee Musikari Kombo ambaye unajua ni Luhya Elder na alikuwa waziri. Kuna mzee wetu Nairobi Fred Gumo. Wacha nimwambie kitu kimoja. Na mimi sipendi kuchallenge mtu akishasema Amos. Mimi sipendi hiyo, sio nia yangu. Gumo alizaliwa Nairobi, alikulia Nairobi. Na yeye ni kama huyu kijana yangu Sakaja. Na yeye ni kama Aladwa, sijui kama Aladwa bado yuko hapa. Hao wote mimi niliwaona kwa ajili mimi I grew up in Mbotela, Eastlands. Mali iliyo Nairobi. Na nilisikia Aladwa akisema tuko 1.2 million people in Nairobi. Mali iliyo Nairobi ni mali inaletwa na watu wa Western Kenya. Kama mjui hiyo, mtauliza mtu mwingine. Alafu kuna mzee mmoja hapa ambaye alikuwa waziri na mara nyingi huwa tuna share na yeye opinion. Anaitwa mzee Noah Wekesa. Wekesa akisema kitu usipochunga utakuja kukiona. Atwoli akisoma kitu usipochunga utakuja kukiona. Mzee Noah Wekesa yuko hapa. Kuna pia mzee Wilberforce Kisiero, alikuwa kwa serikali, amefanya kazi nyingi za maana kwa nchi hii, anatoka kwa jamii yetu ya Wasabaot. Na mimi nataka kujulisha, nilisikia sijui alikuwa Moses ama nani alikuwa anasema ati mkumbuke alikuwa gavana Ojaamong. Ojaamong hakuona baba yake, mimi niliona baba yake. Sisi, mimi nataka kuambia kitu kimoja. Hakuna kitu chochote tunaweza kujiita Western Kenya tuko complete bila Msabaot, bila Mteso, na pia wale ndugu zetu wa Mount Elgon. Niko na gavana hapa Mteso. Na mimi nataka kuambia huyu, hata juzi niliuliza hapa wajumbe wa Teso wanisaidie kijana yao mmoja huko Nairobi apate kazi kubwa. Hakuna hata mmoja alinisaidia, na nikajitokeza mimi na nikampa huyo kijana, ni kijana wa Western hapa, kazi kubwa. Mimi sasa hatuwezi kula na tumsahau Mteso, tumsahau Msabaot, tumsahau ndugu zetu wale wengine ambao wako hapa. Hata ndugu zetu ambao wanatoka hapa Juu karibu Nyang'ori hapa, na wako upande wetu, wanaongea Kibaluya, wanaongea Kikalenjin kidogo, eh? Terik, hatuwezi kuwasahau. Tuko na PS mmoja anatoka hapo chini, akiwa pande anaongea Kikalenjin, akiwa na mimi tunaongea lugha yetu hapa, tunachapa Kibaluya. So nataka kuambia we cannot do that. Na hao wazee wawili ukimuuliza mzee Philip Masinde, ukimuuliza mzee Patrick Wangamati, atakwambia katika zile kamati zao za wazee wameweka hizi area zote ziko represented. Na nyinyi mnabemani mnasema hivi kwa ajili hamuitangi hao wazee mkakaa na hawa. Abemani sana bwana. Wacha niwaambie kitu kimoja. Mimi nimefurahi Moses Wetangula na Musalia Mudavadi wako hapa. These are all my products. Mimi nilianza, msikize kabisa, nilianza kuwapeleka Masai Mara miaka iliyopita tukitafuta umoja wa Waluhya hapa mwaka wa 2016, na mimi nilikuwa nangojea Mheshimiwa Musalia Mudavadi aseme na kushukuru Francis Atwoli kwa ajili uliongea na mimi. Nimeongea na yeye juzi, nikamwambia lazima ufike hapa. Mimi nikamwambia wewe ni kiongozi wetu na hatuwezi kufanya mkutano ukiwa nje na viongozi wengine. Lisaa mzima nikiongea na yeye na nimefurahi amefika hapa. Na hiyo angeniwaambia hiyo. Mnasikia hiyo? Pili, hii pahali sasa sisi tunaenda kwa BBI. Mimi naona mbele sana. Naona njia ile itasaidia sisi ni hii BBI. Huyu Wycliffe alikuwa rafiki ya Uhuru Kenyatta sana. Kwa ajili function ya kwanza ya Uhuru Kenyatta akishakaa kwa kiti ilikuwa kuja memorial service ya Mzee Mudavadi. Na mtu aliwatenganisha hao watu wawili alikuwa William Samoei Ruto. Hakutaka huyu asonge karibu. Na sasa Ruto amepigwa teke, iko kando. Ndugu yangu, tafuta njia kwenda kwa rafiki yako. Na hiyo ndio ukweli. Si mlisema kuorana kwa watoto. Tuongee ukweli. Si hiyo ndio ukweli? Haya, leo nimesema kwa gazeti ya leo, soma Standard. Nikasema huyu Musalia bado iba pesa. Huyu Wetangula bado iba pesa. Hawa hawana pesa ya wizi. Na wakisimama na Ruto na pesa ya wizi, atakanyaga hawa saa 2 atakuwa ameingia. Atashinda hawa. So mlisema tuseme ukweli. Pahali msikie, pahali hao wanaweza kupata kiti ni kupitia kwa hii BBI. Haya, 2016 31st December. Hata hii dais unaona hii, mimi ndio nililipa pesa hapo. Ninotia mukabene kabayenjere paka ohabe likhwa lyoboda. Ukienda kwa pombe, wenzako wametengeneza pombe wanakunywa na mirija, na wewe umeitwa ndani umeketi, ni lazima uchunge mdomo yako. 2016 niliita hapa Bukhungu 1, nikaweka watu wa university na kila kitu, zaidi ya shilingi milioni 200. Watu walikuwa hapa milioni 1. Tukakalisha Musalia kwa kiti, yeye yuko hapa. Musalia alikuwa atoke hapa aingie Mululu, akaingia kwa ndege akaenda Nairobi. Mpaka sasa hakuna homecoming tena. Naanza kusikia, msikie kabisa, Naanza kusikia ati tunatafuta Luhya unity. Hakuna, yeye ndio kiongozi yetu, si ndio? Bane. Achukue rungu aongoze Waluhya. Mimi nataka kuambia nyinyi, tusilaumiane bure. Pale tunaenda, njia yetu ni hii BBI. Yule hao vijana wengine wakina Rashid, wakina Washiali walikuwa wanaita yeye, wanakaa kule Sugoi, wanaita muti ya kumbe kumbe, wanatukana Musalia. Ndio nikajitokeza kupigana na William Samoei Ruto mimi. Na sasa juzi nasoma kwa gazeti, wakina Omboko Milemba, wakina nani, watu wale nilisaidia, wako kwa the same press conference na watu ambao huwa wanatukana Mudavadi. Rulao mwana wefu, rulao, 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 rulao. Na muulire, huyu Musalia alinyimwa kiti juzi 2007 Kibaki akienda nyumbani kwa ajili watu wanajua, anajua uchumi sana, atatengeneza nchi ya Kenya iwe mzuri. Wakamnyima ki 2002 wakati Kibaki alikuwa anaondoka, na wale waliomnyima walijua anajua uchumi, na hii uchumi wa Kenya huwezi kurekebisha kama wewe hapana iko ndani ya serikali. Na mimi 2017 nikasema, hata yeye alikuwa kwa hiyo mkutano May 1st huko Nairobi, nikasema we must revisit our constitution ili tukawe viti viwe vingi, huyu Musalia tumuingize pahali yatengeneze uchumi. Hii statement anatoa akiwa nje, utatengeneza uchumi ya nani ukiwa uko kwa barabara? Haya, haya, haya. Tena kitu ya mwisho nataka kuambia. Si mlisema tuseme ukweli? Moses ni kijana very sharp. Moses alipotoka university, yeye yuko hapa. Kesi ya kwanza alifanya kesi ya watu wa army wakienda kunyongwa, akashinda. Kesi ya pili ilikuwa kesi yangu ya trade union. Huyu Moses, wakiwa Moses Wetangula and somebody Simiyu, na hawa wawili wanadanganyana, hawa watu wawili wanadanganyana. Kama wanataka kusema ukweli, wasikie mimi. Hata hii Waluhya wanatoka hapo wanaenda Sugoi. Mimi niliona 2014 William Samoei Ruto atakuwa president katika Kenya. Na wewe ukiwa Mluhya Atwoli ni mzali, sema wewe kwa nini bado unakata njia kwenda huko? Haya, sasa nimalizie kwa hawa ndugu zetu. Kama wanataka kutuambia ukweli wako pamoja, Moses afunje Ford Kenya, Musalia afunje ANC, wawe na chama kimo
Ikibamba sana, wapi nduru wewe?
na muolere, muolere ita muolere, muolere. Abandu babona benye kumanya basatsa, abandu babona benye kumanya basatsa. Mwaka kuitsanga, mwaka unaokuja 2021 tutaita hapa Bukhungu tu, hatuwezi kupotea. This time we are going in the government. Mnasikia? 2021 tutaita hapa.
Na kila constituency, msikie, tutafanya research na universities. Kila constituency nitamwambia ni nani mtachagua. Hakuna kuacha nyinyi bure, hakuna kuacha nyinyi bure, hakuna kuacha nyinyi bure. Wangapi wanakubali hiyo? Wangapi wanakubali? Mzee Atwoli atatuongoza. Yes. Nataka kuwamalizia nikisema hivi. Mnasikia? Nyinyi huwa mnasema, lakini wacha niwache gavana atamaliza. Mnasikia? Mnasikia? Tunaenda kwa serikali. Tutaenda kwa serikali kupitia kwa bibi. Na Kenya sasa iko formation mbi, ni BBI and Tangata. Ukiona mtu anaongea lugha ya against BBI ama against Uhuru Kenyatta ama against handshake, yeye yuko kwa Tangata, na akiwa kwa Tangatanga atapotea. Nyasaye abalinde.